Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia mambo yanayoonyesha kwamba Kiswahili kimeimarika tangu uhuru. Kwanza, Kiswahili kinafundishwa kama somo la lazima shuleni. Pili, kimefanywa kuwa lugha ya taifa na lugha rasmi. Tatu, inatumiwa katika mtandao. Nne, Kiswahili kimetumika kubuni istilahi za kisayansi. Tano, inatumika katika uchapishaji wa vitabu vingi. Sita, inatumiwa kutangazia katika vyombo vya habari na mawasiliano. Saba, ni lugha ya utafiti kwa wale wanaofanya utafiti. Katiba ilipitisha Kiswahili kuwa lugha rasmi nchini Kenya. Pia, Kiswahili ni kigezo cha kutathminia uchaguzi wa viongozi kama vile rais na wabunge. Na mwisho, shughuli za lazima bungeni huendelezwa kwa lugha ya Kiswahili. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.